Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amesema ana mipango mikubwa mkoa wa Mwanza kwa kuufanya kuwa kitovu cha biashara katika kanda ya Ziwa. Pia amesema katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kama Watanzania wakimpa ridhaa ya kuongoza kwa mara nyingine, atahakikisha kuwa anaboresha ukarabati mkubwa wa meli zingine ikiwemo MV Umoja katika kuongezewa uwezo wa kubeba mizigo na kusafirisha kwa mikoa inayozunguka Ziwa Victoria. Takribani kiasi cha shilingi bilioni 75 zimetengwa katika bajeti ya mwaka 2020/21 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa meli zingine za mkoa huo. Akizungumza leo Septemba 7 mwaka 2020 jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba wakati wa kunadi sera ya kuomba ridhaa ya kuchaguliwa tena katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu, Daktari Magufuli amesema mbali na kufanya ukarabati wa meli hizo, pia kwa upande wa anga tayari serikali imefanya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza kwa kuurefusha njia kutoka kilomita 2.8 hadi 3.5, lengo likiwa ni kuongeza wigo mpana kwa wafanyabiashara wa kanda ya Ziwa.
Kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa meli zingine, ikiwepo meli kubwa ambayo tunafanya ukarabati mkubwa ya MV Umoja, lakini iweze kuwa inabeba mabehewa mengi zaidi. Hii yote ni katika mpango, lakini pia tutaanza ujenzi wa meli nyingine mpya kubwa ya kubeba mabehewa mengi zaidi, ili mabehewa yatakapokuwa yanafika yanasafirishwa moja kwa moja kwenye nchi jirani. Mwanza oye! Mwanza oye! Ninyi wasafiri wa majini ni mashahidi, hata bidhaa zinazobebwa kwenye meli zimeshuka bei. Kusafirisha mzigo tani moja kutoka Bukoba kwa Wazirankende Abayango, Mheshimiwa Bashiru anafahamu hapa, tani moja ilikuwa inabebwa kwa takribani 130,000 ukipitia barabara. Leo ukibeba kwenye meli, baada ya kuikarabati hii meli ya MV Victoria, tani moja inabebwa kwa shilingi 27,000. Hii maana yake nini? Maana yake wafanyabiashara watakaokuwa wanatumia hii meli watapata uwezo wa kiuchumi kwa kutengeneza pesa za kutosha, watapata faida. Maana yake kama una ndizi zako unazitoa Bukoba, Kemondo, ukazileta hapa, utapata faida. Maana yake kama una rubisi yako ukiileta hapa utapata faida. Maana yake hata kama una samaki wako umewavua ukiwaleta hapa watapata faida. Na kwa maana nyingine, katika mipango yetu ya baadaye tunataka hizi meli kubwa kubwa, MV Mwanza, MV Victoria na zingine ambazo tunazikarabati katika ziwa Victoria, ziwe zinasafiri zinatoka Mwanza zinaenda Kemondo, Bukoba, zinaenda Uganda, zinaenda Kisumu, zinakuja Musoma, zinakuja Mwanza, ili circulation ya fedha na mapato kwa wananchi wa kanda ya ziwa waweze kutengeneza pesa na utajiri wa kutosha. Katika kutengeneza uchumi wa kisasa una changamoto nyingi. Wapo watakaobeza, wapo watakaotukana, wengine watasema yatampigia kura madaraja na mabarabara hayo anayoyachagua. Kwani haya mabarabara na madaraja kama lile la Furahisha hawapiti watu? Basi watu wanaopita kwenye madaraja haya naomba mnipigie kura. Wanasema nitapigiwa kura na mahospitali na mavituo ya afya ninayoyajenga. Mimi ninafahamu katika nchi hii, katika kipindi cha miaka 5 tumetengeneza dispensary zaidi ya 1400. Tumetengeneza vituo vya afya zaidi ya 487. Tumetengeneza hospitali za wilaya zaidi ya 77. Wanaotibiwa mle kwenye hospitali ni Watanzania. Tumeokoa maisha ya wakina mama na watoto ambao pasingekuwa na hospitali zile Wasingefanyiwa wengine operation. Tumeokoa maisha yao. Kwa hiyo anaposimama mtu anasema nitapigiwa na hayo majengo ya hospitali, ninyi wafundisheni tarehe 28 kwa kunipigia kura, kwa sababu wanaotibiwa kwenye hospitali humo ni Watanzania. Tunapoleta umeme unawafaidia Watanzania, lakini pia tunatengeneza ajira. Sasa hivi tumetangaza tenda ya kuanza kujenga standard gauge. Ninawaomba wana Mwanza, bila kubagua vyama vyenu, mradi uwe ni Mtanzania. Hiyo ndiyo nafasi pekee ya kupata kazi. Ule mradi wa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro umeajiri Watanzania zaidi ya 10,000. Nina uhakika kutoka Mwanza kwenda Isaka wataajiriwa Watanzania zaidi ya 10 na kitu elfu. Tumieni hiyo nafasi, na hiyo ndiyo njia pekee ya kutengeneza ajira kwa Watanzania.
Kipindi cha miaka 5 iliyopita, mkoa wa Mwanza umefanyiwa ukarabati wa meli 5 ikiwemo MV Victoria, MV Butiama na MV Claras. Pia imejenga meli mpya moja ambazo zote kwa pamoja zimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 150. Aidha, vivuko vilivyojengwa ni MV Mwanza, MV Ilemela kwa gharama ya shilingi bilioni 2.7 na kivuko cha Mugolola Bwisa ambacho kinaendelea kujengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 4.7. Kutoka katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi ni Peter Edson wa Mwananchi Digital.